Ile gari yako kubwa ile
Nimepokonywa, sijauza.
sasa,
Amekupokonya ni yule Joe yule alosemekana alikuwa kama mwanaume wako.
Imechukuliwa na mwenye gari yake. Mimi simjui. Ila gari imechukuliwa na sina gari.
Amekupokonya. Yule anasemekana alikupaga.
Sina gari sasa hivi. Ni Uber.
Je, ni kina nani sasa ambao wameweza kukupokonya hiyo gari?
Eh?
Ni kina nani wamekupokonya hiyo gari?
Jamani, si ndio nyinyi mmesema kwamba kwenye mwenye gari amechukua gari. Huyo mwenye gari ndio amechukua gari yake ni nani?
lakini Diva, hili la swala la kwamba uliuza gari ili uweke mtaji kwenye hili duka likoje?
Mimi gari sijauza.
Umepokonywa?
Ningekuwa nimeuza aka hili duka labda sikuna mahali ungelikuta, sio hapa tena. Kuta Masaki labda, lakini umelikuta tuko hapa Mbezi tunapambana. Mimi sijauza gari. Gari nimepokonywa.
Ile jipu ndio umepokonywa au nyingine?
Uelewi? Jeep
Ah, umepokonywa na aliyekuwa boyfriend wako.
simjui.
Au alikupokonya ni nani?
Mwenye alikuwa
Inamaanisha kupewa na ya kumilikia, ulipewa tu uende.
nilipewa na kila kitu.
Imekuwaje?
Maisha yanabadilika bro. Kwa hiyo sasa mimi siwezi kuongelea sana, lakini gari siko nayo na similiki, na mkikuta huko barabarani sio mimi. Na mwenye gari sio mimi. Sina gari. Ni Uber.
Mbona mimi nimesikia umetapeliwa?
Na nimetapeliwa. Inawezekana pia.
Sasa watu wanasema kwamba yani mpaka umepokonywa gari ina maana labda kulikuwa kuna ugomvi ambao unaendelea au chanzo nini ambacho kimesababisha wewe mpaka kupokonywa hiyo gari?
Hamna ugomvi. Hamna ugomvi. Hamna ugomvi wote ulitokea. Ni maisha tu ilitokea, ni tukawa tuko sawa. Ila mwenye gari, yani kifupi kwa sababu sina nani yoyote ya kuongea, ni kwamba tu gari imepokonywa.
Pole sana.
Ile jipu dada sio yako tena.
Sio yangu ndugu yangu.
Uko na swali SMS.
Kwa hiyo hata hii ya sasa hivi unayoendesha tutarajia nao utakuja kupokonywa au ni ya kweli?
Na nani hii naendesha ni yangu.
Kadi tunayo.
Hata ile kadi nilikuwa nayo na ilikuwa na jina langu.
Ila sasa why umekubali mtu amechukua gari ambayo ina jina lako Lulu?
Ni maamuzi tu. Kuna muda saa zingine unakubali vitu vingine vitokee ili maisha mengine yaende. Kwa hiyo imetokea na imetokea. Mimi nilizaliwa nikiwa sina gari, sina pikipiki, lakini mwisho wa siku nikapata gari na nikaendesha. Kwa hiyo hata kama mtu amechukua gari, bado nitapata gari nyingine kwa sababu still nafanya kazi. Naweza kupata kikubwa zaidi ambacho nilikipata. That's it. Gari mimi hainifanyi niishi.
Kuna swali lingine au amalize? Maana namuona ndugu msanii ana sweat kidogo. Tumwache aende kwenye hisia au mna swali?